Na kitu ambacho adui amefanya juu ya maisha yako ni zaidi ya miaka 5 sasa. Kuna kitu amekuwekea kwenye mfumo wako wa maisha ili usiendelee kuwa na matumaini na hamasa ya ndoto uliyokuwa umebeba.
Naomba unisaidie mtumishi wa Mungu. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Ulizaliwa ukastaarabika, ulikuwa innocent.
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Lakini wakati wa kuzaliwa kwako ulikuja kimashindano. Mama yuko wapi?
Mama alishafariki.
Alifariki.
Ndiyo.
Ulikuja kimashindano. Wewe ni mtoto wangapi?
Mtoto wa 9.
Ni mtoto wa 9. Usiogope. Leo itakuwa ni siku mpya ya kihistoria kwenye maisha.
Amina. Amina. Amina mtumishi wa Mungu.
Huyu dada ni bonge la tajiri.
Amina.
Lakini amefanyiwa kitu cha ajabu. Akapambana, akaona unachotakiwa kufanya ni kumkabidhi Kristo Yesu maisha yako kamilifu.
Amina mtumishi wa Mungu.
Kika kwa sababu hichi kitu ni kibaya, sababu sio tu imekudhibiti usifanikiwe, lakini pia ina agenda ya kifo.
Kamilifu.
Unakumbuka ndoto unazoziota?
Nyingine sizikumbuki kabisa.
Au kumbuki kabisa na unaota, ila kukumbuka kumbuki.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nachotaka kile ninachokiona mimi na wewe uone, sababu sio changu. Unabii ni ushirika. Ukuja na nani?
Ni rafiki yangu kama miaka 30 tulio.
Ni rafiki wako? Ni rafiki wako?
Ameteseka sana kwenye maisha yake.
Ameteseka?
Sana.
Kwa nini ameteseka?
Amekuwa akiwa ananihadisia vitu anayopita, lakini amekuwa anasali.
Nachotaka mimi ni kitu kimoja tu, akubaliane na mimi basi. Kwa sababu mimi nawaambiaga watu kitu kimoja, changamoto sio mkono wa Mungu, ni wewe kukubaliana na mkono wa Mungu baada ya kukutana nao. And I know kwamba naongea kitu gani. Kwa sababu kupitia hichi kitu amepitia kwenye changamoto nyingi mpaka akajikuta anaanza kujijengea stamina ya kuishi peke yake, na ni mwanamke.
Amen. Kweli baba.
Sema Roho Mtakatifu nisaidie.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Wangapi wanataka kumuona Mungu kirahisi kwenye hii dunia? Wewe sio peke yako. Umesikia ninachokiongea?
Amen.
Yaani amepigwa mpaka akajikuta anaanza kujitengenezea mazingira ya kwenda peke yake.
Yeah. Kweli anaishi peke yake.
Kumbuka ni mwanamke. Mwanamke ni udongo, ni kisababishi ya vitu kutokea. Miss akitakiwi kitu chochote kitakachodumu kitokee kwake. Lakini Yesu anachohitaji sasa hivi ni wewe kukubaliana.
Haya.
Usije ukamgoja Yesu ile saa anatokea ukanuna. Na kuombea neema ya Mungu, na kuanzia leo ukitoka, anza kuiambia nafsi yako wewe sio wa kawaida.
Amina, amina.
Nazungumza hivyo kwa sababu huyu dada ana mtandao mkubwa duniani mpaka wa ng'ambo, mpaka nje.
Ni kweli.
Ule ni mzungu. Tafsiri ya maisha sio wewe mwenyewe, ni aina ya watu waliowekwa duniani kwa ajili yako. Bwana Yesu, makofi mazuri. Ndio maana wanasema chuma unoa nini? Nionyeshe rafiki wako, nikwambie wewe nani. Too much. Ndio maana namchukia shetani. Ile ni bonge la tajiri, lakini amepigwa kitu na yeye akasimama. Thank you Jesus for your grace. Ninatengua hukumu ya mauti iliyopitishwa ili kuharibu hatima yake. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ufalme huu usikutawale tena. Bwana Yesu, makofi mazuri. Niangalie vizuri eh?
Kitu
Kidole kinafanyaje?
yani huwa kimeanza tu huwa kinajikunja, siwezi kufanya hivi, kinarudi.
Huwezi kufanya hivi.
Yani siwezi, yani kama hivi kuabudu hivi huwa kinarudi hivi.
Utaabudu leo.
Amina.
Ndio maana uko hapa.
Yes, mano.
Nachotaka mimi ni kitu kimoja tu, nitakushauri vizuri tu, sawa eh? Kwa sababu kuna kitu sihitaji tena kwenye maisha yako. Mara nyingi wanapotaka kukushusha, kuna fikra wanakuletea. Wakisha kukuletea, unaanza kusikia maumivu ya mgongo ambayo hujui inatoka wapi.
Ndio.
Sema Yesu, umetenda mema, ndio maana niko hapa. Be Yesu, makofi mazuri. Ile saa ya kulala unakula hiyo.
Amina. Naikula yote.
Unaikula yote.
Amina mtumishi wa Mungu.
Na itakuwa ndio mwisho wa wewe kuwa na stress.
Amina, amina, amina.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Alama ya mafanikio ni utulivu wa nafsi. Nimekuja kushughulika na maeneo ambayo Mungu amekusudia kutokea kwenye maisha ya watu. Sasa nitamshauri vizuri tu, kwa sababu mpaka afika hapa ni mashindano makubwa, sio ya kitoto.
Ni kweli.
Hawakuwa tayari akutane na mimi, lakini nimewazidi nguvu, ndio maana yuko hapa.
Amina.